Bwana, soka letu limekuwa na taarifa nyingi sana. Siku ya jana kumekuwa na taarifa kutoka kwa mawatani wa jadi hawa Simba na Yanga kuwa kuna mchezaji alitakiwa asajiliwe Simba, Yanga wamempola airport na vitu kama hivi. Kumekuwa na stori nyingi sana ambazo zimekuwa zikizungumziwa. Lakini pia nikaona msemaji wa klabu hiyo Ali Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika caption nasema, mbona nasikia vilio vingi, imekuwaje kwani Vice President Alfati? Unaona bana, huku akiwa amenyosha mikono hivi kama kwenye picha hiyo. Okay, anyway, yes, na ilisemekana kwamba siku ya jana kuna mchezaji alikuwa anatakiwa atoke Zanzibar kuja pale Simba kwa ajili ya kusajiliwa, lakini Yanga wamemnyakua juu kwa juu. Na hiyo bana tayari ni zile shamla shamla za dirisha dogo la usajili zimekwishaanza. Arafat Haji akajibu kuna nini huko? Ali Kamwe akamwambia nauli inadaiwa. Okay, anasema wachezaji wazuri wanaotokea Zanzibar huwa wanachezea Yanga, ningeshangaa angeenda Simba. Anasema hamna jipya uto. Anasema kumpiku injinia ni mpaka pale Mungu atakapomchukua, na ukiona wanajisifu ujue wameshasaksiwa, gaf nzuri ishachukuliwa. Anasema Shehe Ibrahim kutoka JKU yeye mwenyewe amepost almost done tabulale la Zanzibar Magic. Anasema hii ni kwa tuliosoma Cuba tu. Anasema acha utopolo dogo, hebu mfocus kwenye mechi yenu ya wiki ijayo. Anasema this time usajili wa Simba Sport atafanya Benchika. Anasema kwani Vice amepigaje hapo? Anasema kiungo wa boli kaibiwa airport. Huyu anasema kuna mchezo wa Zenji mmempola, mnakuja kumlipa 400,000, mmelipa ya ngoma. Okay, sawa. Anasema Ali Kamwe tumezoa kuona kifua cha okay. Anasema ila Ali Kamwe unatufanya tuhame Simba yangu, utanifanya nihame Simba yangu. Anasema misifa mingi watu wanachukua makombe tu. Anasema anaulizwa kombe la Yanga wanawake liko wapi? Anasema kwani kuna nini huko kinaendelea, wengine ndo tunaingia mjengoni muda huu. Anasema Zanzibar Magic tu Yanga. Unaona bana, yes, hizo ni story. Anasema kuna kitu cha kujifunza pale Simba Sport. Haya mambo yameshapitwa na wakati. Yanga mchezaji hasajili hivi kama mnavua, tunaaminisha sisi tunaojua mpira, cause usajili ni swala la kitaalamu sana. Ya jamaa na ni profession za watu na si za watu wote ama mtu yeyote. NB kuna sehemu kuna shida hasa katika masuala ya uendeshaji wa vilabu. Mnisamee kama nimekosea. Yes, huyo ni mdau ametoa maoni. Anasema New Zanzibar finest is yellow and green. Press like kama unamsubiri mwamba Sheka. Anasema kisa mmefanya lobbying kwa kijana Mzanzibari. Anasema okay. Anasema Makolo wanalia eti tumewapola mchezaji. Anasema kwa nini? Kwani kuna nini huko? Yes, anasema Ali Kamwe hata kama ni wewe utaacha kupanda ndege upande boti na una miaka 18 tu. Yes bana. Yes, hizo ndo story ambazo ziko hapa town. Hakikisha unakaa karibu na mimi ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kutoka hapa.